Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Makamo wa Rais Mteule, Mheshimiwa Stephen Wasira, Makamu Mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi kwa upande wa bara, Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu wa CCM Taifa, nikitambua uwepo wa Katibu Mkuu Mstaafu Balozi Dr. Bashiru Kakurwa, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mliopo nasi, mwakilishi wa waangalizi wa uchaguzi dada yangu Dr. Specioza Kazibwe na ujumbe aliofuatana nao, viongozi mbalimbali wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mliopo hapa pamoja nasi. Nitambue uwepo wa viongozi wa mhimili wa Bunge, Mheshimiwa Spika na aliofuatana nao, lakini vile vile muhimili wa mahakama, mtendaji mkuu wa mahakama na aliofuatana nao, viongozi wastaafu wote wengine mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, waandishi wa habari, ndugu wananchi, kazi na utu. Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuturidhia kufanya uchaguzi mkuu wa saba ulioshirikisha vyama 17 ndani ya taifa letu. Uchaguzi wa mwaka huu 2025 ni wa kihistoria kwangu binafsi, kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa nchi yetu kwa ujumla. Historia itaandikwa kwamba huu ni uchaguzi wa kwanza kufanywa na nguvu zetu wenyewe wa Tanzania, kwa rasilimali zetu wenyewe. Lakini la pili ni uchaguzi ambao kati ya vyama 17 vilivyoshiriki, wagombea wanne ni wanawake, ni wanawake. Lakini hasa hata katika nafasi za ugombea mwenza wanawake wamejitokeza kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Vile vile ni uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza Watanzania wamempigia kura mgombea mwanamke kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wamempigia kwa kiasi kikubwa. Jambo lingine ni kwamba ni uchaguzi ambao haukuwa na malumbano, bali tulishindana kwa hoja. Vile vile ni uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza Tume Huru ya Uchaguzi imetuwezesha vyama vyote vilivyoshiriki kuzunguka nchi nzima na kuomba kura. Haya ni mambo ya kihistoria. Ninawashukuru sana wananchi wa Tanzania kwa imani yenu na kwa heshima kubwa mlionipa kunichagua kubeba tena dhamana hii kubwa ya kuliongoza taifa letu. Chama cha Mapinduzi kupitia mimi tumepokea cheti hiki cha ushindi cha uchaguzi mkuu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana. Cheti hiki ni uthibitisho wa imani ya wananchi kunikabidhi mimi na Chama cha Mapinduzi dhamana ya kwenda kutekeleza ahadi yetu ya kuimarisha, kuulinda na kujengea heshima na utu wa Mtanzania. Wananchi wamechagua kazi na utu na wamechagua kusonga mbele. Ahadi yetu mimi na mwenzangu makamu wa rais mteule kwamba tunakwenda kufanya kile tulichoahidi kwenye ilani yetu ya uchaguzi na yote tutakayoona yanafaa kwa nchi yetu. Tunasema asanteni sana Watanzania wote. Ndugu zangu Watanzania, niwapongeze wagombea wote wa nafasi ya rais toka vyama vingine 16 vilivyoshiriki. Wameendesha kampeni safi na za kistaarabu. Mawazo yao yamekuwa sehemu muhimu ya mjadala wetu wa kisiasa na yameimarisha ari ya kuelekeza siasa zetu kwenye masuala ya maendeleo. Ninawashukuru wagombea wote walioridhishwa na kazi iliyosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na kukubali matokeo. Asanteni sana. Sambamba na hilo, matokeo ya uchaguzi huu yameonyesha wananchi walivyofanya maamuzi yao. Vyama vyote vilivyoshiriki vilipigiwa kura kwa jinsi vilivyoweza kuwashawishi wapiga kura.
Kila kura iliyopigwa ilikuwa na umuhimu wake na kila kura imetuma ujumbe wa maoni ya wananchi kwa serikali itakayoiunda. Na hapa nataka niwahakikishie wagombea wenzangu kwamba lile lililoombwa na ndugu yetu la kukutana na kunikabidhi ilani zenu tunakwenda kulifanyia kazi na nitazipokea kwa moyo mkunjufu. Ndugu wagombea wenzangu, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umehitimishwa. Sasa ni wakati wa kusimama pamoja kama taifa. Sera zetu tulizozitangaza wakati wa kampeni kuhusu njia bora zaidi za kufikia maendeleo yetu ya maendeleo hazikuwa na tofauti kubwa. Kila mmoja alikuwa anahubiri kulijenga taifa hili. Tulitofautiana njia tu. Sote tulionyesha hamu ya kuleta maendeleo zaidi, na kwa kuwa dira yetu ya maendeleo ni moja inayotuelekeza kuwa na maendeleo jumuishi, na kwa kuwa tunaamini kwa dhati kwa maendeleo hayana chama, hivyo ni waombe, na kwa bahati nzuri mlishathibitisha kupitia mwakilishi wenu ushirikiano wa dhati tunapoendelea na safari ya kuliimarisha taifa letu. Ndugu wa Tanzania, uchaguzi huu haukuwa tu kipimo cha uungwaji mkono wa sera na mipango ya maendeleo ya vyama vya siasa, bali pia ulikuwa kipimo cha ukomavu wa demokrasia nchini. Hivyo ushindi huu sio wa mgombea mmoja au chama kimoja, ni ushindi wetu sote wa Tanzania kama taifa. Kwa dhati kabisa nipongeze sana Tume Huru ya Uchaguzi kwa namna ilivyosimamia uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na sheria zetu zinazohusiana na shughuli za uchaguzi. Wameweza kusimamia uchaguzi kwa uhuru, uwazi na haki. Wakati wa uchaguzi mkuu tulikuwa na watazamaji wa uchaguzi ndani ya nchi, wa kikanda na waangalizi wengine katika ngazi za kimataifa. Ndani ya ukanda wetu wa Afrika tulikuwa na African Union, tulikuwa na ICGLR ile ya maziwa makuu, lakini tulikuwa na SADC, tulikuwa pia na waangalizi kutoka Afrika Mashariki. Kualika watazamaji au waangalizi hawa kunathibitisha dhamira yetu ya kuhakikisha kwamba tulikusudia kufanya uchaguzi katika mazingira ya uhuru na uwazi. Ninawashukuru waangalizi wote waliokuwa pamoja nasi. Ndugu wa Tanzania, pamoja na manufaa hayo au matukio hayo mazuri yaliyotokea ndani ya uchaguzi wetu, kuna matukio ya uvunjifu wa amani yaliyofanywa siku ya uchaguzi, lengo likiwa ni kuharibu au kuzuia uchaguzi usifanyike. Tunavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba vurugu zilizotokea hazikuathiri au kusimamisha uchaguzi. Matukio yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya na Songwe, kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa yakiungwana na ya kizalendo. Mzalendo hujenga nchi na sio kubomoa nchi iliyojengwa kwa nguvu na jasho la wananchi. Serikali inalaani na kukemea vikali matukio yale. Nalotaka kusema hapa ni kwamba kwenye suala la usalama wa nchi na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna mbadala, bali ni kutumia mbinu zote za kiulinzi na kulibakisha taifa likiwa salama. Ni imani yangu kwamba mimi na wenzangu wote tulioshiriki uchaguzi na Watanzania walio wengi tumesikitishwa sana na vitendo hivi, kwani havijengi misingi thabiti ya demokrasia nchini. Niwatake tusikubaliane na vitendo hivi na kwa pamoja tusimame kulilinda taifa letu. Ndugu wa Tanzania, Tanzania ni lulu pekee barani Afrika. Ni taifa ambalo liliundwa na mataifa mawili huru, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Watu wake wameishi kwa umoja na kudumisha muungano huo kwa zaidi ya miaka 61. Licha ya changamoto mbalimbali za kitaifa na kimataifa, tumeweza kupiga hatua kubwa za maendeleo pamoja na kuimarisha ustawi wa Watanzania. Tulivuka vikwazo tulivyokabiliana navyo katika miongo sita ya muungano wetu, tukiongozwa na imani ya dhati kwa Tanzania ni kubwa kuliko mtu yeyote.
Na kwamba kuna mengi zaidi yanatuleta pamoja Watanzania kuliko machache yanayoweza kutumika kutugawa. Uchaguzi umehitimishwa. Kunamaisha baada ya uchaguzi. Huu sio muda wa kujenga kuta zinazotugawa. Huu ni muda wa kuimarisha madaraja yanayotuunganisha kama Watanzania na yaliyotuwezesha kuishi kwa umoja, amani na utulivu hadi sasa. Hivyo basi, niwatake wananchi wote tuimarishe umoja na mshikamano wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki wa Tanzania. Asanteni sana.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.